Watu wanashindanga wakiniuliza mbona niliacha pombe. Wewe ushaikojoa kwa recliner seat wewe, kwa wenyewe. Umebaiwa pombe, umelewa, wameona hata kuacha utangetange usiku ukiwa mlevi, wanaenda kukupea mahali ya kulala unakojoa. Anyway, I used to stay in Uthiru some time back. Na nilikuwa na beshte yangu fulani, sahii ni marehemu, alikuwa anaitwa Tush. Alikuwa ni engineer wa kujenga barabara. So basically, she was my salaried friend. Unajua sisi hustlers, before you are able to make some tangible money for yourself, kuna kuanga nako ka mentality ka kuworship hawa watu wa salary ya end month juu. Unajua hata kama wanasotanga, at least wao wako na hope mwisho wa mwezi watapata kakitu, si kama sisi ni day to day rat race. Anyway, so Tush amekaa siku moja hivyo Uthiru, mazee ako loaded, kasalo kameingia, ametupeleka home pub. Majag, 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 majag. Si eti hata unabaiwa pombe ya maana. Hiyo ndio ubaya ya addiction. Yaani unakuwa pulled in na something that you can afford but haikuhit that time. Anyway, majag, majag, majag. Ushaona ule mtu anakubaia jagi ya keg, anasema uwekewe straw. Na ukikunywa na kikombe ama ukipea mtu apige sipa ama uwekee mtu, we ndio unalipa. So ni ujikill. Majag, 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 tukaambiana twendeni tukalewe Umo. Umo ni hood ya kina Tush. Sisi hao Uthiru, Umoja, Umoja 3, Home Pub. Majag, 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 majag. Sasa wale watu tunalewa nao ni watu wanajiweza. Ubaya wa kulewa na watu wenye wako na pesa, watakulewesha. Hawataki kujua kama unaenda kulala nje ama unaenda wapi, wao wataishia wakuachanishe na huko. So watu wenye tunalewa nao walikuwa mtu akifika yake mahali inafikanga wanajitoa. Dakika ya mwisho tukajipata tumebaki mimi na Tush. But saa juu Tush is a nice person, angeniacha nirudi Uthiru usiku nikiwa mlevi, akaniambia twende kwao ni relax, nitaenda kesho. Ah, sawa. Si hapo sasa ndio unamwambianga sinunue moja ya mwisho nipige flash ya kwenda kulala, ndio nikienda nizime. Kumbe sasa ndio nimeharibu maneno, cause mimi alcohol used to fuck me up vibaya sana. Yaani nikilewa nakuwa mtu mwingine different, arrogant, rude, crazy. Yaani nakuwa na another bad persona that I don't even like myself, another side of me spending. Anyway, sisi hao tukatoka home pub tukaenda kwa kina Tush. Si wanaishi nyumba ya 2 bedroom. Kuna Tush na mtoi wake, kuna sistake na mtoi wake. My first time kuona mtu mwenye ako na HIV, mwenye ako openly, yaani afichi ako HIV, lakini mtoto kuiva. Ai, mpaka hapo unajiambia ai, hata kama ni hii HIV kwani si hata mimi naweza meza dawa. Mtu hato ameiva. Ai, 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 ai. Anyway, so kuna Tush na mtoi wake, kuna sistake na watoi wake wawili, alafu kuna mama madhao, alafu kuna house help. So basically bedroom master si ni ya mama ya Tush na wajukuu wake, alafu hii bedroom ingine kuna kitanda moja na kitanda ya double decker. So kitanda ya Tush, kitanda ya sistake na kitanda ya house help. So definitely nyumba imejaa na mgeni hawezi lala kwa balcony, sawa? Nikapewa duvet, nikaambiwa nilale hapo kwa kiti, my friend. Recliner seat, leather seat kama zile za Murage Modern Pacific. Hey! Mtoto wenyewe nikajiekelea hapo nikazima. Guess what? Niliamshwa asubuhi naambiwa, Mabeta, amka tukunywe chai. Ushaikuwa umelala hivi kale ka usingizi ka ulevi ukagutuka hivi, unasikia ni kama uko wet, lakini unataka kuassume ni jasho mingi, nyumba iko na jo. Unaingiza mkono hivi kwa toja, unaguza hapa katikati ya nembe, unasikia wa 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 wa, kuna kama kosa kidogo kameingia. Alafu sasa ujue watu washaamka amka kwa nyumba hadi washapika chai, wako hapo sitting room. Yaani wewe ndio unawachelewesha ku have breakfast. Alafu watoto kwani wanakuanga na chills. Ati mam, hapa kuna nuka mikojo. Alafu unajua mikojo ya mtu mwenye amekunywa keg venye inanukaga mbaya ni kama mkojo ya mnazi. Hai. Nikaita Tush, nikamnong'onezea kwa sikio, nikamwambia my friend, kidogo kuna makosa imetokea mazee, ni kama brakes zilikatika jo huko kwa vikombe jo. Akaambia ina noma, ina noma. Nikaamka nikatoka na hiyo duvet. Sasa hiyo niko so embarrassed mazee. Nikaamka nikaenda nikapewa nguo za kuchange.
Nikashower, nikachange. Si unajua recliner seat hizi oriji za Victoria, sijui Victoria, si unajua hizo si detachable cushions, lakini uzuri ni leather, so ni kukuja na kitambaa iko na maji ya Omo kupanguza. Una imagine ni kwa wenyewe asubuhi on a Monday, mazee, how embarrassing it is. Nikaambiwa utakunywa chai, kwani hiyo chai inakunywika juu ya aibu? Sasa unaanza kujipatia mashughuli zenye hakuna. Mpaka wa leo sijai rudi huko kwa kina Tush. Mpaka madhake alikuwa ananiulizianga, anasema kwani yule rafiki yako alienda wapi? Tush ananiambia mama anasema utokee. Mazee nikikumbuka nilichoma. Alafu unaniuliza mbona niliacha pombe. Wengine watu nikiwaambia sisi ni Mungu ametuhurumia, walai. Ni Mungu ametuhurumia. Yaani I'd gotten to a point where now I'm drinking na kuwa numb. Unajikojolea. Imagine msichana mrembo kama mimi hivi nalewa najikojolea. Usioniuliza tena kwa nini niliacha pombe. Mi sidai anything to do with alcohol and drugs. Yeah? Wacha tu nikule nyama na mayogurt. Adios muchachos.